Umetesa maisha yako, umetesa ujana wako, umetesa kila kitu chako, umetesa familia yako, umetesa hata ukoo wako. Hicho ni kifungo, tena ni kifungo cha mnyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kifungo cha mnyororo ni tofauti na kifungo cha kamba. Kifungo cha mnyororo ni tofauti na kifungo cha mtu, cha mzazi wako amekufunga, amekwambia usitoke hapa nyumbani, usitoke. Ni tofauti. Napenda nikwambia kwamba mimi nyumbani kwetu kuna zeweni nilikuwa na tabia kidogo ya kufuga mbwa. Hata mbwa ukimzoesha, ukimfunga kamba, yaani kuanzia asubuhi yupo kwenye kamba mpaka jioni, na kesho tena kuanzia asubuhi mpaka jioni yupo kwenye kamba. Kesho kutwa tena kuanzia asubuhi mpaka jioni yupo kwenye kamba. Anahisi ya kwamba alizaliwa akiwa na kamba, lakini pia anahisi ya kwamba amezaliwa atakuwa tu kwenye kamba tu, kwenye kamba tu. Napenda nikwambie mama yangu, umefungwa tena, haujafungwa na kamba, umefungwa na mnyororo. Huo ni mnyororo. Unaishi maisha ya chini ukiwa umefungwa kwenye mnyororo. Napenda nikwambia kwamba siku ya leo ni siku maalum kabisa ya kwenda kukata mnyororo. Ni siku maalum kabisa ya kukata huo mnyororo. Ni siku maalum ya kukata mnyororo wa dhambi. Ni siku maalum ya kukata mnyororo wa umasikini. Ni siku maalum ya kukata mnyororo wa umalaya. Ni siku maalum ya kukata mnyororo wa uasi. Kuna mtu mwingine anashindwa kuacha uasi. Kuna mtu mwingine anajikuta anafanya uasi, anashindwa kuacha uasi. Nimependa wakati wa mama wachungaji wanasalimiana, mama mchungaji akasema kwamba inawezekana umefungwa na uasi wa kuvuta sigara. Yaani unajisikia tu kuvuta sigara, lakini pia haujisikii kuacha. Hicho ni kifungo, tena sio kifungo cha kamba, ni kifungo cha mnyororo. Siku ya leo ni siku maalum ya kukata mnyororo wa sigara. Siku ya leo ni siku maalum ya kukata mnyororo wa dhambi. Siku ya leo ni siku maalum ya kukata mnyororo wa mauti. Kwenye maisha yako kuna mnyororo wa mauti. Kwenye familia yako kuna mnyororo wa mauti. Kwenye ndoa yako kuna mnyororo wa mauti. Inawezekana siku ya leo mnyororo ukakatika kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya. Ongeza makofi mengi mengi tena kwa Bwana Yesu.